Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, ndugu yangu, leo nakuletea mlango wa 47 unaoelezea historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, dukhulu rasuli sallallahu alaihi wasallam al-Madina, kuingia Mtume Madina. Ndugu yangu, tega sikio ili uone namna gani Mtume sasa aliingia katika mji wa Madina. Nuzuluhu, kushuka kwake ama kufika kwake, hubul ansari lilmuhajirina, na mapenzi ya ansari kuwapenda wahajirina yalikuwaje, utayaona ndani ya somo hili. Ukhuwatul Islam, na undugu wa Kiislamu, namna Mtume alivyoujenga. Lamma dakhala nabiyu sallallahu alaihi wasallam almadina, tazama Mtume alipoingia Madina, kana la yamurru baiti min buyuti ansar, alikuwa hapiti katika nyumba yoyote katika majumba ya Ansar, illa saaluhu, isipokuwa walikuwa wakimuomba anyanzila indahum, ashukie kwao. Fanadha inda Abi Ayyub al-Ansari, Mtume akashukia kwa Abu Ayyub al-Ansari fi dauri al-asfali, katika watu wa tabaka la chini, liyakuna arfaqa bizairihi, ili iwe rahisi kwa wale wanaokuja kumtembelea Mtume kufika mahala hapo. Wakad kana al-ansaru yuhibbuna man hajara ilaihim, na hakika maanswari walikuwa na tabia ya kuwapenda wale wanaohamia kwao. Wayuthirunahum ala anfusihim, na walikuwa wakiwatukuza juu ya nafsi zao. Hata innahum tanaza'u fi nuzulihim, mpaka hao maanswari walikuwa wakizozana pindi wanapofikiwa na wageni. Fahakamu alqur'ata bainahum, basi wakawa wanahukumiana kwa kupiga kura ili ijulikane wageni hao wanafikia kwa nani. Fama nazala muhajirun ala ansariyin illa bilqur'ati, basi kawa hafiki muhajir, hashuki muhajiri kwa maanswari isipokuwa lazima ipigwe kura ili ijulikane mgeni huyo atafikia kwa nani. Thumma inna rasula sallallahu alaihi wasallam akha bainahum, kisha hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam akajenga undugu kati yao, ukhwatal islamiyata, undugu wa Kiislamu. Allafat qulubahum, basi undugu huu uliziunganisha nyoyo zao. Waja'alatha kashay'il wahidi, ukazifanya nyoyo za maanswari na wahajirina ni kama kitu kimoja. Hii ndio hikima na busara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na alipokuwa anajenga jamii madhubuti ya Kiislamu na ili Uislamu uweze kupata nguvu ulimwenguni. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.